Kijiji chetu kama mnavyokiona kina ukame, hakina muhogo, hakina viazi, futari aina yoyote hapa sisi hatuna.
Hawa ni ndugu zetu Waislamu kutoka kijiji cha Ikengwa, wilaya ya Kondoa, mkoani Dodoma, Tanzania. Wakaazi wa kijiji hichi wana dhiki sana ya maisha, maana wapo mbali takriban na huduma zote muhimu za kijamii. Kutokana na hali duni ya kijiji hichi na umaskini ulioenea hapa, ndugu zetu hawa wanapitia wakati mgumu sana katika mwezi huu wa Ramadhani. Wale wanaojiweza kidogo futari yao ni muhogo na uji, na wale wasiojiweza kabisa wanafutari maji.
Wengine hawana chochote kabisa, uji, wengine wanakunywa, wengine wanakunywa hata maji tu. Naomba ndugu zangu Waislamu ili watusaidie katika sehemu hizo.
Alhamdulillah, nashukuru ugeni ambao umetujia, tunashukuru sana, ila tatizo letu sisi hapa ni mwezi wa Ramadhani tunafunga, lakini tatizo futari ndo hatuna, na kufuatana hali ya mwaka huu pana dhiki ya chakula. Pamoja na hivyo tunajikakamua kufunga, lakini penye kufuturu tatizo letu kubwa hili.
Kilio chetu Waislamu wa Ikengwa ndani ya mwezi wa Ramadhani huu hatuna futari kwa ujumla, hatuna futari. Watu wanafuturu maji, wengine wanakosa kabisa hata uji hawezi kuupata. Kwa tunaomba wahisani waliomo ndani ya nchi hii Tanzania na nje ya Tanzania, tunakuombeni mtusaidie futari, tunakuombeni sana sana. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri.
Tuna shida Ikengwa, futari hatuna, tunakunywa maji saa ingine tu, hatuna futari, tunalala na njaa, hamna chakula. Tunaombeni Waislamu wote mtusaidie Ikengwa.
Ikengwa tuna shida ya chakula, mtusaidie, tunakunywa uji tupo. Asanteni sana.
Tunafuturu maji, wallahi futari yenyewe haipo. Basi tukawa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu. Tunaomba ndugu zetu Waislamu watusaidie, watuletee futari tufuturu kwa salama na amani.
Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, kama mlivyoona hali duni za ndugu zetu hawa na kusikia kilio chao, na kuombeni mguswe na mchangie ili kutia furaha katika nyoyo za ndugu zetu hawa. Tunaomba kupata dola 3,000 sawa na 1154 rial Oman ili tuweze kuwahudumia ndugu zetu hawa. Lakini bila kusahau tunapokea pia zaka. Kama unayo zaka yako ilete kwetu ili iwainue ndugu zako na kuwatoa katika ufukara na umaskini insha Allah. Kumbuka ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ndiye mtunzaji bora wa hazina na kwake hakipotei kitu. Kama anavyosema, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, mlivyokuwa navyo nyinyi vitamaliza, lakini vile mlivyovitanguliza kwa Mola wenu mtavikuta kwake vimehifadhiwa.
Kufuatana na hali halisi ya maisha yetu na taabu tulizo nazo, tunataabika sana katika kijiji hiki kuhusu kipato cha maisha ya mfungo huu wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wenzetu waweze kutusaidia, kutupa msaada ili tuweze kukidhi mahitaji ya mwezi huu wa Ramadhani.
Kuna wengine wanafuturu maji, kuna wengine wanabahatisha kufuturu futari. Basi ndio hivyo, tunawaombeni mtusaidie katika upande hasa sana sana wa futari inshallah.
Tangia kijiji hiki kianzishwe hakujawahi kupatikana futari aina yoyote ambayo imeletwa ndani ya eneo letu. Ni zaidi ya miaka 40 ama 50 hatujawahi kuona mtu yoyote aweze kuleta futari ndani ya eneo letu. Kwa hiyo tunaombeni Waislamu wenzetu wa maeneo mbalimbali mnaoguswa na hali kama hii, hebu tuoneeni huruma na sisi tukaweze kufuturu kama wenzetu wanavyofuturu maeneo mengine.
Tuna taabu, yaani chakula hatuna, futari yenyewe shida, yaani wengine wanafuturu uji peke yake, hauna hata sukari. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wenzetu mtusaidie sisi wakazi wa kijiji cha Ikengwa ili tupate kufuturu kama wenzetu.
Mtusaidie kama Waislamu wenzenu ili tuishi katika hali ya kufurahia ndani ya mwezi wa Ramadhani, tufuturu kama wenzetu. Tunaomba futari.
Hajatuna lilfuqara ashaddu min hajatihim ilaina fahum yahtajunana liduniyahum wa nahnu nahtajuhum liakhiratina. Haja yetu kwa mafakiri, maskini, mayatima ni kubwa kuliko haja yao kwetu sisi. Wao wanatuhitajia sisi kwa ajili ya dunia yao, na sisi tunawahitajia wao kwa ajili ya akhera yetu. Ndugu yangu, ikiwa aliyetoa kipande cha mkate ana malipo yasiyokuwa na mfano kwa Mola wake, vipi wewe utakayetoa mkate mzima? Vipi wewe utakayetoa kipolo kimoja cha mchele, sukari, unga na kadhalika? Una ujira kiasi gani kwa Mola wako? Anasema Allah, wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlam nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Nasi tutaweka mizani za uadilifu siku ya Kiyama, basi nafsi haitodhulumiwa kitu chochote, hata ikiwa ni uzito wa chembe ya khardali tutaileta, nasi tunatosha kuwa washika hisabu.
Wama tukaddimu lianfusikum min khair tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.